Hospitali ya Gertrude imeridhia familia ya Steven Kimani kuchukua mwili wa mwanao Brian Kimani kwa ajili ya mazishi baada ya kuafikiana kuwa watalipa deni lililosalia la takriban shilingi milioni 11.5.
Hospitali ya Gertrude imekanusha madai ya vyombo vya habari kwamba ilizuia mwili wa Brian kutokana na deni hilo. Familia ya Steven Kimani inasema deni lililoko ni kubwa mno na kwamba haina uwezo wa kulipa, hasa kutokana na kutumia fedha nyingi kwa matibabu ya mwenda zake.
Sasa inawaomba wahisani kusaidia kulipa deni hilo. Brian alifariki mwishoni mwa mwezi uliopita akiwa na umri wa miaka 13 katika hospitali ya Gertrude baada ya kuugua saratani ya damu tangu Aprili mwaka 2018. Licha ya kupandikizwa uboho nchini India, hali yake ilizorota zaidi aliporudi, hali iliyomfanya familia impeleke hospitalini Gertrude alikolazwa hadi akakumbana na mauti yake.
Bill yenye imebaki ni 11.895. So upande ya hospitali wanasema saa hii wanaweza achilia Brian for burial, lakini bado bill iko. So kama mzazi for 2 years sijakuwa kwa kazi, biashara yenye nilikuwa nafanya saa hii sina biashara na sina kazi. So bado mimi na appeal kwa wananchi, serikali yetu, marafiki waingilie na wanisaidie kuclear hii bill. Juu.